Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana hapa. Baada bwana ya Zuchu siku ya jana kuwa ameposti ile video kwenye Snapchat yake akizungumza kwamba asivi yuko anahangaika kweli kweli, lakini baadaye atakuja apate pesa, watu waanze kusema huyu binti ni Freemason. Lakini wanashindwa kuelewa hustling zote ambazo kwa sasa hivi anazipitia, hustling zote ambazo kwa sasa hivi anazifanya, baadaye watu tu wataanza kusema Zuchu ni Freemason. Unaona bwana, sasa hivi anafanya show siku moja, show mbili, anatoka Zanzibar anaenda Mwanza kufanya show, lakini bado baadaye watu wanakuja kuanza na kusema Zuchu ni Freemason. So anasema jamani, siku zote mtu ukifanya kazi lazima pesa ingie. Siku moja atakuja kuwa bilionea, hapo ndipo watu watakapoanza kuzusha maneno ya shombo. Sasa hapa watu wamekuja na kuanza kumkosoa. Watu wanasema kwamba mbona unajieleza sana? Ulitumwa au ndo umejiunga? Ndo maana unatoa taarifa mapema.
Afu nikishakuja kuwa bilionea mseme nilikuwa Freemason. Mtoto wa watu kipindi ninahangaika hapa, nimetoka Zanzibar sijalala toka jana. Naenda Mwanza. Nikishatajirika mseme nilikuwa Freemason, nimeuza kichwa cha Rukia, nimemfanya zezeta mtoto wa kaka yangu. Hela za bosi hizo mseme. Na za bosi nazo natumia, lakini na kazi nafanya.
Pia akaja akasema kumbe ujumbe mnaopataga kwa sababu kwamba mbona kama anajiwahi sana, kashapata chama huyo. Anasema kwamba ndo yupo labda kwenye usajili. Yakaja akasema kwamba mbona kama anajiwahi, akamerudia comment kwa sababu kwamba waambie Maki wanakuonea wivu sana. Pambana mdogo wangu, yani hapo bado nakupendaga bure Zuchu wangu. Naona bwana. So yeah, watu mashabiki wengine ambao wanakuwa positive zaidi wanampa moyo, wanamwambia pambana. Pambana kwa sababu kuna watu ambao wanatamani kuwa kama wewe, kuna watu ambao wanatamani kufika hapo ulipo wewe, kuna watu ambao wanatamani waweze kufika hata nusu ya mafanikio yako, lakini ndio hivyo hawawezi. So kinachofuata au kinachobaki ni kuanza kumuonea Zuchu wivu. Ndio maana hata mwenyewe kipindi Diamond Platnumz bwana anapata, alikuwa na kipindi kile ambapo amekamilisha ile bilioni 1 views kwenye akaunti yake ya YouTube, waliweza kufanyiwa kapati fulani hivi na Wasafi, wakamletea makeki manini. Zuchu akasema kwamba anatamani kweli kweli kufika nusu ya kila ambacho Diamond Platnumz kashaki kifanya kwenye muziki, mafanikio ambayo yuko nayo Diamond Platnumz, muziki wake jinsi ambavyo ameupeleka duniani. Zuchu anatamani afike nusu ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kila mmoja anatamani kufika pale ambapo mwenzake amefanikiwa zaidi. Kwa hiyo mtu ukishindwa manake unaanza chuki, unaanza kuheti, au sio? Huyu akaja akasema kwamba uwe mara ngapi uko Freemason wakati ushajiunga fyu. Akaja akasema kwamba watasema kamemchuna Diamond Platnumz kamekuwa kabilionea. Ati kwamba Zuchu akija kupata pesa na nini, kama wakishindwa kusema kwamba Zuchu alikuwa ni Freemason, basi watasema kwamba Zuchu kamchuna Diamond Platnumz na sasa kawa bilionea. Hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa hizo hani hani uwe bilionea. Nyo, anasema kuku wewe. Jamani, eti nyimbo za hani hani uwe bilionea. Lakini by the way niwakumbushe tu. Unajua ule wimbo wa hani mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza una milioni 16 miezi mitatu. Kwa hiyo kama wimbo na milioni 16 miezi mitatu, manake hii ni pesa imeingia. Imeingia kwenye account ya Zuchu. Unaona bwana, ni pesa imeingia kwenye account ya Zuchu. Ile tu Chapati ina milioni 3 mpaka sasa hivi. Unaona bwana, na Ringa ina milioni 1.6. Watu wanataka zile nyimbo ambazo watu wanazizarau zarau lakini zinaenda. Kama na Ringa, huu ni wimbo ambao una ujumbe na nini, lakini watu unaweza kuona una milioni 1.6 mwezi mmoja, lakini Chapati ina milioni moja, ina milioni 3 mwezi mmoja. Kwa hiyo wanataka nyimbo kama hizo, Chapati, hani nini nini, yani ambazo wewe utazidharau, lakini hizo ndo zitakazo pendwa zaidi. Unaona bwana. So yeah, Hizo ni pesa zinakuwa zinaingia. So huyu hapa anasema kwa hizo nyimbo za Hani Hani ndo uwe bilionea. Anaweza kuwa kwa sababu tunaangalia numbers, au sio? Ya, zile numbers manake ndo zinazosababisha. Ungekuwa labda naimba Hani alafu ukiangalia ngoma ya miezi 5 ina watu laki, hapo ndo unaweza ukasema da, huwezi kutoboa. Kwa hali hii uwe bilionea huwezi. Lakini kama zinaenda zinapendwa, watu wanaziangalia, manake ni pesa ile inakuwa inaingia kwa Zuchu. Haya, huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba kwani unatutafutia nini sisi? Huyu akaja akasema pia kwamba walisema hivyo, mwisho wa siku tukawachangia kwenda hospitali walipoumwa. Jamani, kwamba kuna wenzako Zuchu walisemaga hivyo, lakini mwisho wa siku tukawachangia pesa kwenda hospitali walipoumwa. Huyu akaja akasema pia kwamba nani kwani amekwambia uexplain? Huyu akaja akasema uwe Freemason mara ngapi bwana, wewe endelea tu kupambana na maisha yako. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo si tufanyeje? Huyu akaja akasema huyu naye jini wa Asake anasema kwamba ana dogo nani akuseme sasa. Kwamba huyu naye jini wa Asake hana dogo nani akuseme sasa. Okay. Yakaja akasema bado hamjasema na mtasema mpaka mseme. Kwa sababu kwamba mama mdogo pambana mwaya. Yakaja akasema ubilionea gani tena jamani? Kwa sababu kwamba kabisa anasema we wape vidonge vyao. Kwa sababu kwamba utajua mwenyewe. Kwa sababu kwamba kwani wewe si Freemason tayari? Yakaja akasema kwani Freemason ndo nini? Kwa sababu kwamba kwani mbona unajishtukia shtukia? Vipi umeshajiunga? Do.
Afu nikishakuja kuwa bilionea mseme nilikuwa Freemason. Mtoto wa watu kipindi ninahangaika hapa, nimetoka Zanzibar sijalala toka jana. Naenda Mwanza. Nikishatajirika mseme nilikuwa Freemason, nimeuza kichwa cha Rukia, nimemfanya zezeta mtoto wa kakaangu. Hela za bosi hizo mseme. Na za bosi nazo natumia, lakini na kazi nafanya.